Ndugu zetu na wale waliokuja kuwakilisha kwenye matawi. Tumealika matawi, lakini pia wawakilishi wa matawi wamefika. VAPA tupo kwenye kujipima kwa ukubwa wa VAPA, na ninyi mtakuwa mashuhuda kabisa katika hilo. Kabla sijaenda mbali sana, ni kwamba leo tuna mambo makubwa matatu. Tunasema tatu kubwa, tatu mtakatifu. Tatu kubwa, tatu mtakatifu. Katika haya matatu ndio kuna malengo, dhamira na dira ya VAPA. Jambo la kwanza tuliokuwa nalo sisi ni kuitetea na kuilinda kwa hali na mali brand kubwa ya timu yetu Simba Sports na kuwalinda viongozi. Hilo ndo jambo la kwanza na nia ya VAPA. Jambo la pili ni kurudisha uzalendo, tena uzalendo wa kweli kwa wanachama na wapenzi dhidi ya klabu yetu pendwa ya Simba. Nia na dhamira yetu hiyo. Jambo la tatu ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki, viongozi wa klabu yetu pendwa ya Simba Sports. Hayo ndio matatu, tatu kubwa, tatu mtakatifu. Kwa hiyo nikirudi kwenye jambo letu la kwanza lile, kuitetea na kuilinda brandi ya Simba kwa hali na mali. Sisi kama VAPA tumejipanga vilivyo. Tumejipanga vilivyo. Amesema katibu hapa kwamba tunatambulika, tunafahamika kimipango na kimkakati. Sasa kutambulika kwetu na kufahamika kwetu kunasaidia nini? Wanasema hivi, kabla Simba haijakufanyia kitu, wewe umeifanyia kitu gani? Sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba ni watu pekee. Tunajua watu wengi wanafanya, lakini sisi VAPA kazi yetu kubwa kabisa ni kuilinda brandi ya Simba na kulinda maslahi ya Simba na kulinda viongozi wasichafuke, wasichafuliwe kwa propaganda ya aina yoyote ile kupitia peji zetu. Sisi tunafahamiana vizuri. Na jambo la pili, kama nilivyosema, kurudisha uzalendo. Uzalendo unakuwa ni kitu fulani ambacho kama moyo wa kitu ambacho kinafanya. Maana yake yoyote ya kweli hawezi kushindwa wala hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo kwenye uzalendo ndo kuna kila kitu. Wanasema kibaya cha mwenzako cha kwako kinakuwa kizuri tu. Kwa hiyo watu wakishakuwa na uzalendo wa kweli kabisa, yani hauwezi akaingia mkenge kwenye kuisema klabu yake. Kwa hiyo tuko kwenye kuhuisha uzalendo kwamba kila mmoja akumbuke ana jukumu la yeye kuwa mzalendo wa club, kuwa mzalendo na maslahi mapana ya club. Ukishakuwa mzalendo, kuna propaganda nyingi huwa zinavumishwa, lakini ukiwa mzalendo unarudi nyuma kwenye uzalendo wako, halafu unaangalia kipi sahihi. Tunafahamiana vizuri eh? Jambo la mwisho kabisa nimesema ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki na viongozi. Hivi ni vitu ambavyo si klabu peke yake ina jukumu hilo. Klabu pia yenyewe inatoa hayo majukumu kwa matawi kuhakikisha kwamba wanachama, wapenzi wa soka wanakuwa na hiyo dira na dhamira hiyo ya kuhakikisha kwamba viongozi wanakaa pamoja, wanaelewana, wanapendana, na mtu akitaka kuingiza chokochoko, sisi tunachukua sasa hiyo idara ya kuhakikisha kwamba chokochoko hizi hazikubaliki. Katika matatu haya mtakatifu tunaomba na dua kabisa kwamba Simba mwaka huu katika msimu huu kwamba kila ikiingia uwanjani, yani goli ndogo hizo tatu, goli ndogo ndo hizo tatu. Yani Simba ikishinda moja mbili, kila mmoja mwana Simba anakuwaga hayuko na furaha hata ukimtizama hivi. Kwa hiyo sisi tunaomba dua hiyo na mwendo ndo utakuwa huo huo, ni tatu mtakatifu, tatu kubwa kuliko. Katika kuyasema haya machache, na hakika nimeyasema mengi sana, na kama nitakuwa nimesahau basi viongozi watanikumbusha hapa. Sisi katika kuyaendea haya mambo tuna ambao kidogo wanaonesha misuli na nguvu zao. Kwa kwanza kabisa ni mshukuru kwa nafasi ya kipekee kabisa Kami Maria Logistic.
Sio bwana, huyu bwana ni mwanachama, yani mwana VIPA. Gabs Media ni mwanachama, mwana VIPA. Alafu kuna Sapphire Counter Hotel ni mwanachama na ndio mwasibu mwenzake, si ndio bwana? Yes. Alafu kuna Dr. Toyota, ingawa yuko upande wa pili lakini pia amefanikisha mawili matatu katika haya. Alafu kuna Royal Petbolt, huyu bwana pia ni mwanachama. Sema kidogo Alhaji kukaa mbele hapa anakuwa anaogopa. Lakini pia mwanachama hai ni Tosh Cargo, Tosh Logistics. Ama bwana pia wanasaidia saidia. Yuko China boss kazi, lakini heshima hizi na sifa hizi, maua haya tunapa upo. Wamefanikisha mawili matatu katika kuyaendea haya. Tunakusudia kufanya mengi makubwa na tunakusudia tutawaita na tutawaambia tunakusudia kufanya nini baada ya Simba Day kama VIPA. Na kuna msimu ujao tukawa tunaunganisha katika tuliyosema kwenye hizi dhamira zetu, ukatukuta tuko Denmark. Inawezekana, sio mambo ya kusema sema, ni mipango tumeiweka na imenyooka. Sisi hatuna mambo ya kwenda mbele na kurudi, sisi tunanyoosha vitu, umeona? Kwa sababu ukitaka kujua kama VIPA noma, tupo hapa leo kwa nguvu za VIPA. Utaona sisi, utafananisha na sisi bwana, hatari bwana wewe. Si hatutaki chawa, hatutaki nini, si wenyewe vyawa kutosha. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi, nilipoenda saini kwa uwezo wa Mungu, lakini pale ambapo ni kweli nimejikwaa na kuteleza, mimi ni binadamu, si malaika, maana yake sijakamilika. Asante sana.
Nashukuru, nadhani mmempata na kumsikiliza mwenyekiti, na kwa kuongezea, tunataka tutambue moja kati ya lengo
Toshi Salehe Toshi, yeye ni mwalikwa kwa ajili ya kuwakilisha Toshi Logistics.
Taja Toshi mwenyewe si fresh tu lakini.
alilolisema ni kuhakikisha kwamba tunaitetea klabu ya Simba popote pale tutakapokwenda.
Msemaji ataliweka sawa.
Sawa.
Unajua kuna jambo moja ambalo mashabiki wetu sasa hivi tunazungumza na mashabiki wenzetu wa Simba wanashindwa kutambua, kuna propaganda nyingi sana ambazo zinatengenezwa dhidi ya klabu hii kubwa sana, lakini ukichimba kiundani utagundua hakuna ukweli wowote. Hazizungumzwi zile facts ambazo zinahitaja Simba kwa ukubwa wake, zinatengenezwa propaganda ambazo hazina maana. Kwa mfano, mwaka jana msimu ulioisha huu, Simba Sports Club ndio timu pekee kwenye ligi kuu iliyofungwa magoli machache, japokuwa hatujapata ubingwa, na tuna imani na tunajua kwamba kwa usajili tulioufanya na mchezaji ambaye anatua dakika yoyote kutoka hivi sasa, ambao tunajua wanamuogopa sana na wanamchukia, kumchukia kwa maana kwamba akiwa Simba, ila wanampenda sana, wanatamani wawe naye, lakini hawawezi kumsajili, hawana uwezo huo na wanajua, kwa sababu tayari kuna baadhi ya wachezaji ndani ya Simba wana mapenzi na Simba, wako radhi waondoke ndani ya nchi hii kwenda kuchezea vilabu vingine nchi zingine kuliko kwenda upande wa pili. Kwa mfano.